الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واكتفى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، عباد الله، روى الإمام البخاري رحمه الله تعالى، amepokea الإمام البخاري maneno hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume wetu Muhammad rehma na amani ziwe juu yake, kana yusalli fil adha wal fitr, alikuwa akisali katika Eid mbili ya Adha na Eid al-Fitri, thumma yakhutubu ba'da as-salah, kisha akikhutubia Waislamu khutba baada ya ibada ya sala. Hivyo nahimiza tusifanye haraka kama tulivyotulia, tutulie mpaka tuhitimishe pamoja na twende sote kwa amani tukasherehekee. Innahu yaumun nahr, hakika siku tuliomo ndani yake ni siku ya kuchinja. Innahu yaumu Eid, hakika ni siku ya Eid, siku ya furaha, siku ya kusherehekea sisi na familia zetu. Ikhwani, huwa yaumun nahr, hakika ni siku ya kuchinja. Na ndugu zetu waliopo katika viwanja vitakatifu jana walikuwa katika kisimamo cha Arafa, na leo tayari wanatekeleza ibada ya kuchinja pamoja na kunyoa katika nywele zao. Ikhwani, huwa yaumun nahr, ni siku ya kuchinja, alladhi huwa a'zamu ayami sanati ala al-itlaq, hakika ni siku bora katika masiku 300 zaidi ya 60 ya mwaka. Wa huwa yaumul hajj al-akbar, nayo ndio inaitwa yaumul hajj al-akbar, hija kubwa. Wa huwa yaumun yajtami'u fihi min at-ta'at, na ndiyo siku ambayo yanakusanyika katika mambo mema, wal ibadat, na ibada, ma lam yajtami'u fi ghairi, ambayo hayakusanyiki katika masiku mengine. Qala an-nabi sallallahu ala an-nabi, asema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna a'zama al-ayyam 'inda Allah tabaraka wa ta'ala, hakika siku iliyo bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yaumun nahr, ni siku hii ya kuchinja. Thumma yaumul qarr, kisha siku ya qarr, ay yaumu thani, siku ya pili baada ya siku ya kuchinja. Sahahahu al-Imamu Abu Daud, hadithi hii ameisahisha Imamu Abu Daud. Innahu yaumun nahr, hakika ni siku ya kuchinja. Innahu yaumu Eid, hakika hii ni siku ya Eid. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Uhanniukum bihululi Eid al-Adha al-Mubarak, na wapongezeni kwa kuidiriki siku hii kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, kusherehekea pamoja Eid ya Adha iliyojaa baraka. Aada Allahu alaina wa alaikum bil khair, Allah tujalie tuwe wenye kuidiriki mara kwa mara sisi pamoja na nyinyi. Allah subhanahu wa ta'ala nasalu, tunamuomba lana, kwetu sisi, walilhujaji dhanban maghfura, na ndugu zetu walioko katika miji mitukufu, Allah subhanahu wa ta'ala atusameh makosa yetu pamoja nao, wa amalan maqbula, na atutakabalie amali njema tunazozifanya, wa duaan mustajaba, na atutakabalie dua ambazo tunazimwelekezea kwake yeye. Rawa al-Imam Ahmad fi musnadihi, amepokea al-Imam Ahmad katika musnadi yake, wa Abu Daud biisnadin sahih, na Imamu Abu Daud kwa isnadi iliyokuwa sahih, an Anas, kutoka kwa sahaba aitwaye Anas radhiyallahu ta'ala an, qal, asema qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikwenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam al-Madina, alipokuja katika mji wa Madina, walahum yawmani yal'abuna fiha, akawakuta watu wa mji wa Madina wana siku zao mbili ambazo walikuwa wakisherehekea, wakifanya michezo, wakifanya kadha wa kadha katika kila namna ya furaha.
Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema kuambia, ma hadha alyawman, ni nini, ni kipi kilichokuwa maalumu katika siku hizi mbili? Qalu, wakajibu wakimwambia, kunna nalabu fiha fil jahiliya, sisi tangu enzi za ujinga wetu kabla haujaja kutuongoza ya Rasulullah, kupitia hidaya na mwongozo uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, tulikuwa tukizisherehekea hizi siku. Faqala Rasulullah, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, inna Allaha qad abdalakum bihima khairan minha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amekubadilishieni kwa hizo mbili kwa zilizokuwa bora kuliko hizo. Yauma al-adha wa yauma al-fitr, siku ya kuchinja hii ya Eid al-Adha na siku ya fitri, Eid baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhan. Aliingia Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu wardah katika nyumba ya mwanawe Aisha ambaye ni mama yetu mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akasikia mama Aisha na yuko na jariyatan, wako na watumishi wawili wafanyakazi wa nyumba mule wa kike, wakiwa wanaimba katika ile siku ya Adha. Alipoingia akasema, amizmaru shaitan fi baiti rasul, hivi mizmari, visauti, vinanda vya shaitan vinapigwa mpaka katika nyumba ya Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam faqala lah, akamwambia ya Aba Bakr, ewe Abu Bakr, inna likulli qaumin ida, hakika kila watu wana idi zao, wa hadha iduna, na hii ni idi yetu. Tulia, watu wafurahi, wafanye, washerehekee katika namna ambayo haitomkera Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wa la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Yushra'u at-takbir min fajri yawmi Arafa ila asri akhir ayyami at-tashrif. Ikhwata al-iman, ni sheria tumewekewa kutaja takbirati hizi kuanzia siku ya jana katika Arafa mpaka baada ya masiku matatu ya kuchinja, masiku ya kuanika nyama. Qala ta'ala, asema Allah subhanahu wa ta'ala, wadhkuru Allah fi ayamin ma'dudat, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku haya yenye kuhesabika. Wayajharu rijalu bihi fil masajid, na wanaume watakiwa wadhihirishe takbirat wakiwa katika misikiti, walbuyut, na majumbani, wal aswaq, na masokoni, wa adbari salawat, na kila wanapomaliza sala za fardhi wafanye jahra, kufanya takbirat i'lanan bita'dhimillah, huku kote ni kuadhimisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wa idharan liibadatihi wa shukri, na kudhihirisha ibada zake na kuonyesha shukrani zetu kwake yeye. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم فصل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وإخوانه. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل وعلا. Tuhusiane kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika siku tuliyokuwa nayo. Yaqulu Amr ibn Zubair, asema sahaba anayeitwa Amr ibn Zubair radiyallahu ta'ala anhu wardah, at-taqwa khashyatullah, ucha Mungu ni kitendo cha mja kuwa na hofu na Mola wake. Innahu yaumun nahr, hakika siku tuliyokuwa nayo ni siku ya kuchinja. Innahu yaumu Eid, hakika ni siku ya Eid. Twende tukafurahike na familia zetu, twende tukafurahike na jamaa zetu, twende tukafurahike na majirani zetu, twende tukafurahike na kila walioko karibu yetu katika mapenzi na mawadda na rahma, kwa namna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala itamridhisha na kumfurahisha. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, asema al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Eid an-Nahr Afdalu min Eid al-Fitr, Eid hii ya kuchinja ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko Eid al-Fitri. Eid al-Adha kidogo ina ukubwa zaidi. Kwa nini? Walihadha kanat al-ibadatu fihi an-nahru ma'a as-salah, kwa kuwa ibada hii imechanganyikana na mambo makubwa mawili, tunachinja na tunasali. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar, basi sali kwa ajili ya kutafuta radhi za Mola wako na uchinje kwa ajili ya kutafuta radhi za Mola wako. Chinja katika wanyama, ng'ombe, kondoo, ngamia, mbuzi, kujikaribisha kwa Allah, usijikaribishe katika mashayatini na mizimu na kadhalik, na vyote ambavyo vimekatazwa, tusielekeze ibada zetu huko. Ikhwani, tukimalizia khutba yetu, wanahru afdalu min as-sadaqa, na kuchinja jamani ni bora kuliko sadaka. Katika Eid al-Fitri tulitoa sadaka ya zakatul fitri kisha tukasali. Wanahru afdalu min as-sadaqa li'annahu yajtami'u fihi al-ibada al-badaniyya walmaliya, ibada za kiwiliwili lakini pia ibada za kimali, kuhusisha kuchinja na kutoa katika vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala aliridhia. Barakallahu lakum fil Eid, Allah wabariki nyote katika Eid yetu, waja'alakum minal mustahiqina ridah, na wajalie wale ambao wanastahiki kupata radhi zake, yauma naqumu wa nalqah, siku tutakayosimama na kukutana naye. Mwisho kabisa, kana ashabu nabii, walikuwa masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, idha iltaqa yawm al-Eid, wakikutana katika siku ya Eid, yaqulu ba'dihim li ba'd, wakiambiana wao kwa wao, taqabbal Allahu minna wa minkum, Allah tutakabalie sisi pamoja na nyinyi. Barakallahu fikum wa rafa'a Allahu qadrakum wa yassara Allahu umurakum, taqabbal Allahu minna wa minkum, eidukum mubarak wa kullu amin wa antum bikhair. Fajazakumullahu khair, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.